Tunataka uonekane nao. Hauwezi kuwa na moto wote alimadamu kwenye ibada zako haujaanza kuchochea pistoni zikaonekana zinachanganya moto.
Naam.
Lazima tuone kwanza hapa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Alimadamu wewe utakuwa unafanya ibada, mtumishi anasema kama mwathirika wa virusi vya ukimwi vya kushauriwa, wahi kwenye ibada. Mpendwa, wewe hauonekani kwenye moto fulani, kwenye morali ya hizo ibada, eti kwa sababu kuna kamfungo fulani labda kama saa 12 na maji tunakuruhusu unywe, halafu hatukuoni kwenye moto fulani wa kumwitia Bwana mpaka unahakikisha Bwana anaitwa kweli kweli, basi wewe jua huo moto mwingine wote tunaojadili ukauwashe, hautakuja kuwasha.
Naam. Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwisho yote wewe kuweza kwenda kuwasha moto mahali fulani inategemea umewashaje moto mahali pa ibada. Hapo unapowasha moto fulani, unao kuna nguvu zinakufunika. Zile nguvu ukienda kutoka nazo mahali, zile ndio ukiwasha moto kidogo unaweza kuona zile frequency zinakamata zile, halafu unaanza kutirika na jipanga yenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mgodi na chimbo la sisi kutafuta nguvu tuliyotakiwa kuonekana nayo kwenye jamii, kutafuta ule mshindo tuliotakiwa kuonekana nao ni hapa ibadani. Hapa haitakiwi uangalie tuko ngapi. Haitakiwi uangalie tuko ngapi. Hapa inatakiwa uangalie niko mimi natafuta nini. Haijalishi jirani yangu anaombaje, haijalishi jirani yangu anaonaje, lakini mimi ndani ya ufahamu wangu ninaona nini ndani ya hili jina naloliita. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nikwambie tu kwamba maisha daima wewe ni vile unavyotaka kuwa.
Naam.
Na nishagundua kwamba kwa mfano mwanadamu ukimtengenezea mazingira ambayo yatambana na yatakuwa yakimpika, huyu mwanadamu anakuwa. Mzee alivyosema kwamba nadhani ni Pastor Mongosi alikuwa na shauri, kama hujaenda mtaani mtafute mtu ambaye amewahi kwenda. Sasa nilikuwa nacheka kwa sababu kuna wakati mlikuwa mnaenda mtaani, unawasha moto, unawasha, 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 unawasha. Sasa mtu anaitikia amen, amen, baadaye anashangaa sio muda. Sasa ngoja nimpe na mwenzangu aongee mawili matatu na yeye jinsi ambavyo Bwana amemsaidia. Anashangaa anapewa mic alafu haelewi hata pa kuanzia. Inabidi tu sasa aanze kuongea. Bwana asifiwe. Lakini mwisho yote mimi ninachokisema ni kwamba mimi kama mimi, mahubiri yanapokuwa yanahubiriwa kwamba kuna mlipuko au kuna kiumbe tunataka aonekane juu yako, yale pale mimi nakuwa nasema kwa nini asiwe ni mimi huyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nakuwa nasema kwamba kama ni hivyo ibada nitaziongeza sana. Nitakuwa na wahi sana. Nitakuwa natafuta kupitiliza ule utaratibu ule, kuona ndani ya hizi ibada naweza nikachimba nini umndani. Nitakuwa natafuta kutumia nguvu iliyo zaidi ya kawaida, hata kama mwili wangu utakuwa unakataa, lakini bado nitakuwa natafuta humu ndani mna nini, humu ndani mna nini, kwa sababu mzee anasema kwamba chini kuna madini, huku chini kuna madini, lakini mchakato ni kuchimba mita 100 kwenda chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana si wote wanaoishi kwenye madini ni matajiri. Hiyo ni kwa sababu wengine waliukimbia mchakato wa kuifuata ile dhahabu kule iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wote matajiri. Katikati ya maeneo yenye dhahabu wako mabilionea na wako watu wanaolala njaa. Kwa nini? Wale wanaolala njaa hawakuwa tayari kukabili maumivu na namna yoyote, lakini wawe ni watu ambao watasema kokote iliko tutaifuata kwa hatari yoyote. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwisho wa siku Hata hivi tulivyo, si kana kwamba ndio tuko kwenye hali bora. Hapana, Bwana sio, hatuko kwenye hali bora, ni vile tu tunajisahau na kujibariki kana kwamba ni miongoni mwa watu ambao tuna na sina tunajihesabia ni wa rohoni au ndio kanisa la kiroho. Hapana, hapana, hapana. Na ndio maana mimi natamani kile anachokihubiri mzee kwamba tuko watatu, tuko wanne, tuko watano, sio moto wa kuonyesha watu. Moto ambao na wewe unaona huu ni moto. Yaani moto sio moto wa kwenda kuhubiria watu au kwenda kuwaonyeshea watu. Moto ambao na wewe unakuwa unajiona hapa, nadhani.